Asante Safaruk. Happy Sabbath. Mnasema happy day. Happy Sabbath. Leo ni siku yangu ya Sabato. Sitakuwa mwingi wa maneno kwa sababu hata siku ya Sabato hatupiki chakula. Wale wanaenda Saturday. Tunapika jana, tunakula leo. So leo mimi nitasema ile maneno nitaongea yote hapa itakuwa ya ukweli. Si kuna saa tunadanganya? Ama wacha tu niulize, nani hajaidanganya? Mwenye hajaidanganya mkono juu. Si, kumbe sisi kila mtu, hata Faruku hajainua mkono juu. Nimeangalia huku hakuna, hata Sakaja hajainua mkono juu. Hivyo sisi wote saa zingine tunadanganya, si ndio? Si hata mzee saa zingine unapata kuna lipstick hapa, unamuuliza hii umetoa wapi? Anasema mami, mi niko na lipstick. Unaleta kioo. Hii ndio inaitwa lipstick. Hii ni lipstick. Na anajua ametoa lipstick kwa nani. So hivyo ashadanganya. Leo tunamshukuru Faruk kwa tukuje hapa tuongee na kina mama na wazee wetu tunawapenda. Kwa ile unajua umesikia wazee wameclap juu nimewaambia our men, we love you, we love you. Na wamama ambia mzee, baby I love you. Roho inatulia. Na unachukua koti unaweka change. Juu hiyo ni kazi yako. Leo sasa wacha niwaambie ile nasema, sitasema uongo kwa sababu ni siku ya Saturday. Kuna zile vitu zimekuwa precedented. Kama ukienda huko England unaambiwa Queen Elizabeth anavaa nguo namna huu, Princess anavaa nguo namna huu. Huku Kenya kuna zile vitu zimekuwa precedented. Nani wanawacha tamu yake njiani? Ruto atawacha tamu kwa sababu yeye kazi yake ilikuwa tamu yake awachie katikati. Kenya imekuwa precedented, mtu anamaliza tamu yake kwa urahisi, miaka 10 akienda nyumbani. Ukweli ama rongo? Our national anthem imekuwa precedented. Tukiimba tunasema e Mungu nguvu zetu, ama namna gani? Umeisikia ikisema e Mungu anachukua anaweka nguvu yetu? Mumeisikia namna hiyo? Hapana, sio ni kweli. Ama huko kanisani kama leo mimi ningekuwa naimba kule nyumbani, wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani? Tunaimba hivyo. Mumeisikia tukiimba wa milele wa milele anachukua anaweka Koffi Olomide Mungu wa milele? Tumeimba namna hiyo. So imekuwa precedented Kenya. Miaka ya Ruto ni ngapi? Ukweli ama rongo? Leo nimesema ukweli ama nimedanganya? Ni siku yangu ya kanisa, sio ni ukweli? Ambia jirani yako ukweli. Ruto 10 bila. Wazee mumeniangusha, sijasikia base. Ruto 10 bila. That's nice. So tusidanganyane hii porojo mingi. Alafu watu wanadanganya, tukienda hata Eldoret, watu hawapendi Ruto. Haki, wakati wanasema hivyo, nyinyi vichwa vyenu huwa mnafikiria namna gani? Okay, mtoto wako akiwa mchawi, wacha tu niulize kwa mfano, utamnyonga? Si utamuombea? So nyinyi mnafaa mtuambie, shika kijana wetu, mtakuwa mumeshika titi langu kama mama. Ndio tuige hiyo mfano kutoka kwenyu, ama ni aje wazee wetu? So let us learn from you that nyinyi vile mlifanya Moi, mkampea 24. Ruto ndio mnapea 5. Nikienda Kisii niambie wa Kisii namna gani? Niambie wa Kisii namna gani? Asante na Mungu awabariki. Natoa mchango wangu pia mimi nipea akina mama 100,000.
Okay, huyu mama amesema vizuri, si ndio? Ameche huyu mama kutoka Kisii ajue amezungumza vizuri sana. Wapi makofi yake? Na pia ametuletea shilingi 100,000. Atakayefuata ni Peter Lakajapong kutoka West Pokot. Wapi nyimbo yake?